Shehani.
Shehani.
Yeah, Shehani Ibrahim.
Karibu. Ndio.
Nimepata muda, nilisita kwanza kuzungumza lakini nilihitaji nijiridhishe hata mechi mbili tatu nimuone zaidi.
Ndio.
Amebarikiwa nguvu za kupiga miguuni na umri wake bado ni mdogo, lakini ana mwili, yani physically yuko vizuri. Lakini eneo analocheza kuna vitu vingi sana anatakiwa kuongeza. Kwanza pindi anapopoteza mpira, muda mwingi sana nimemuona ana jog. Ile position anayocheza ni position ambayo unatakiwa kuwa aggressive muda wote, kwa sababu watu wakipenya pale katikati, anayefikiwa akiwa wa kwanza ni beki wa mwisho, na inawezekana hata golikipa, goli ikawa ni goli. Lakini pia akiwa na mpira, position anayocheza namba 9 mawinga wanamtegemea yeye kwamba yeye awalishe. Kwa hiyo lazima awe na hiyo ability ya kupiga zile tunasema pasi za mauaji na kosi za mauaji. Maybe kama unacheza namba 10, kuna muda lazima uskani nafasi uende pembeni, na zitaga decoy movements. Tazama namba 10 wote, hata hapa ligi kuu wao wenye experience movement zao wanazozifanya. Utakuta wanashuka mpaka kwenye zoni ya 8, eneo la namba 6, wanakuja kuchukua mipira. Wakishachukua mipira, wakisogea mbele kwenye zone 14, unakuta washascan nafasi wako pembeni kama mawinga. Tazame Chama, tazama watu kama akina Azizi au hata akina Maxi, utajaribu kutazama movement zao. Ile inawasaidia kuweza kuwapoteza walinzi wa timu pinzani. Yaani ni ngumu sana kuweza kumaki mtu ambaye anahamahama muda wote, na yeye anaweza kupata muda mzuri sana wa kuscan nafasi, apokee mpira kwenye position ambayo yuko yeye mwenyewe na afanye maamuzi. Kwa hiyo positioning awareness yake anatakiwa kuiboresha zaidi, lakini pia ability yake ya kupiga hizo pasi za mauaji anatakiwa pia kuiboresha zaidi.
Na uzuri Hansi yupo katika hatua za kuendelea kukua, kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana umemshauri, lakini pia kuna kitu kimoja sana lazima pia akirekebishe.
Yeah.
Ni kweli mimi napenda sana wachezaji ambao wanapenda kushuti, lakini kuna wakati unapaswa usishuti tu kupiga mashuti ambayo wakati mwingine hayana faida. Kama mwenzako amejiposition vizuri, mwekee.
Unamwekea.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kadiri siku inavyozidi kwenda, kwa sababu yupo katika hatua za ukuaji na atapata mafunzo mazuri pia kwa coach Gamondi.
Nafikiri pia haihitajiki kupewa pressure, bado ni kijana mdogo na anaendelea kukua, na jambo zuri ni kwamba benchi la ufundi linaona na Yanga wamemchukua kama ni mchezaji kijana ambaye anakuwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini benchi la ufundi litamsaidia kuweza kuboresha yale matatizo yake ambayo ameonyesha ndani ya uwanja, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambaye unaona kidogo kwamba ana kipaji na ana kitu.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana hata Young Africans wameweza kumsajili.
Yeah.
Cha msingi ni yeye mwenyewe kuwa msikivu kwa benchi lake la ufundi na kuwa tayari kujifunza na kile ambacho anachoambiwa na benchi la ufundi, na mwisho wa siku atafikia kile kiwango labda cha mfano cha Stephane Aziz Ki, labda Chama.
Kabisa.
Yani ni wachezaji ambao tayari wana uzoefu mkubwa kuliko Shekhani. Shekhani bado ni kijana mdogo ambaye anaendelea kukua.
Ikinda.
Yes.
Kienda, ya, na uzuri ana watu. Yaani ile position una Azizi, una Pacome, una Max. Kwa hata ukiwa bench unaweza kuwa unaangalia unafanya nini, afu unajifunza.
Na mchezaji ambaye anataka kufika mbali lazima anapofenda sehemu awakubali wale ambao amewakuta
Yes.
Yeah.
Yeah.
na uwezo wao. Maana si sasa, huyu kwa nini anacheza, mimi nina uwezo mkubwa.
Kabisa.
Yeah.
Wakubali. Tena wakati mwingine wapigie makofi wale, kwa sababu wakati wako nao unakuja.
Lazima
Yeah.
Kabisa. Na wewe unajifunza kupitia kwa.
kabisa.
Sports Arena.